Hii ni Mtoro TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Kiislamu, ndugu zangu, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kabla sijasema, na nimtakie rehma na amani mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale wote watakaofuata mwenendo wa bwana mtume mpaka siku ya Kiyama. Kabla sijasema nijitambulishe, naitwa Mwaipopo, ni mhubiri, nimeambatana na Sheikh Abubakar Kada na yeye atazungumza. Ni mhubiri mkongwe toka wakati wa Khidmat Dawati Islamia pale Mwembe Chai na maeneo mengine, amefanya kazi Nairobi, maeneo mengi kweli. Alhamdulillah, nchi ikafanya kazi kubwa Mwenyezi Mungu, na watu wamemjua Mungu na kujua haki kwa kupitia maneno yake aliyokuwa akinukuu ndani ya Qur'ani na Sunna za Mtume. Ndugu zangu, leo tumekuja hapa tutazungumza mambo mawili, lakini nitaanza na hili ni kubwa sana. Tumekuwa tukiona YouTube mbalimbali zikitokea Kenya kwa mtu mmoja anajitambulisha kwa jina anaitwa Ismaili Saidi, lakini jina la Kikristo anaitwa Isaka. Japo akiitwa Isaka anasema sio jina lake, yeye anatakiwa aitwe Ismaili. Bwana Ismaili anasema yeye alikuwa Mumias, ametaja maeneo mengi, kwa bahati mbaya sio mwenyeji sana hayo maeneo aliyotaja. Huyu bwana amekuwa akizungumza kwamba Qur'ani si maneno ya Mungu. Naomba Watanzania mnisikilize. Anasema Qur'ani si maneno ya Mungu, yana kasoro. Anasema yeye alikuwa ni shekhe, amesoma Mombasa, then baada ya hapo akaamua kuwa Mkristo. Na anasema Muhammad utume wake una mashaka. Kaeleza mambo mengi sana ndani ya dokumentari zake na ninazo kwenye simu hapa. Lakini niseme neno moja, yeye kuwa Mkristo wala sisi hatuguswi na hilo. Anayo hiari ya kikatiba kwa sababu nchi yetu sio Islamic State. La pili, hatuna sababu ya kumlazimisha kubaki katika dini kwa sababu Mungu mwenyewe ameshasema hakuna kukalaishana katika dini. Tukajibizana naye sana, nikaomba aje Tanzania tufanye munakasha, na nikawataka Waislamu wasapoti kwa sababu kufanya mjadala kwa Tanzania ni gharama. Yule bwana baadaye akasema mimi siji, lakini ukweli ni huu. Baadaye akanituhumu akasema, Mwaipopo una jaziba, kwa nini unapatwa jaziba sana unapoongea na mimi? Na mimi nataka nimjibu, jaziba lazima niwe nayo kwa ushahidi wa Qur'ani. Qur'ani sura 48 aya 29. Mungu anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wale walioko pamoja na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wakali sana kwa makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utaona wakirukuu na kusujudu kwa pamoja wakitafuta radhi na fadhila za Mungu. Kwa sifa ya kwanza ya wafuasi wa mtume Muhammad ni kuhurumiana na ni wakali kwa makafiri. Kafiri ni yule anayekataa haki, anakataa kwa kiburi tu, kama vile Timotheo au Bwana Ismaili. Sasa basi akaenda mbali akatengeneza propaganda ili ionekane kwamba sisi tuna nia ya kutaka kumzuru. Amezungumza maneno kwamba oh, mnataka kunizuru, lakini kasema Timotheo, kama unamkumbuka, tulishawahi kufanya naye mjadala Nairobi, Isili. Na Isili ni eneo la Wasomali, hakuna mtu aliyemzuru. Tulifanya naye mjadala Bwana Chaka Mombasa. Mombasa hakuna mtu aliwazuru. Sasa hoja yetu ni kwamba hatuwezi kuona Qur'ani inapondwa, inakanyagwa, alafu sisi tukawa kimya tukasema ni kweli tunampenda Mungu na mtume, tutakuwa tumpendi. Yaani ni sawa mimi nikukuta unamzalilisha baba yangu huko barabarani, baba yangu tu aliyenizaa, sio mtume wala swahaba, unambomoa, mimi nitakuvaa. Yaani sitokubali, nitakujibu tu. Itakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tumesema hatutokuwa tayari kuona mchezo huu unafanywa na Bwana Timotheus wadanganya Wakristo kwamba ulikuwa shekhi ni muongo na huna hata aya moja inayothibitisha Qur'ani sio maneno ya Mungu. Tukakaa, tulikuwa tumeandaa mkutano, baadaye tukaahirisha, lakini tukakaa jana, tumekubaliana bora mkutano ufanyike, na unafanyika kwa makusudi ili kutoa elimu kwa watu, kwa sababu tumeona kila mtu akiwa Mkristo anasema alitoka kwenye Uislamu baada ya kuona Uislamu ni uchawi, Uislamu uko hivi, yani kila mmoja anasema lake. Sasa tumeandaa mkutano huu na tunaendelea kuandaa, tutaufanya kwenye hoteli ya Starlight Hoteli kwa uwezo wa Mungu. Starlight Hoteli iko Mnazi Mmoja. Tutachukua ukumbi huko pale chini, ni mzuri, mkumbi wa kisasa uko full AC. Tarehe ya mkutano tutakuja tutatangaza hapa hapa kesho kutwa. Kesho kutwa tutakuja tuongea na vyombo hivi vya habari, tutatangazia, lakini kwamba mkutano upo Na kwa uwezo wa Mungu tutaufanya, na Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu wanaomba waje mle. Mada kubwa, je, Qur'ani na Biblia kipi kitabu cha kweli? Kipi kina maneno ya Mungu? Kipi kimetiwa mikono? Kipi kina kasoro? Hiyo ndiyo mada. Tutaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hiyo ndiyo mada. Sitaki kusema yote kwa haya, na nataka nimwachie na ndugu yangu Kada atazungumza na yeye yake kuhusu Qur'ani na umuhimu wa mkutano huu. Sasa basi tunachosema kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, kuandaa mkutano gharama yake ni kubwa. Kule Diamond ukumbi kuupata ule mkubwa ni milioni 17, 19 ukumbi tu. Tumekimbia gharama, tumekuja ukumbi mdogo ni milioni 2 na laki 4. Ukumbi mdogo wa Starlight hoteli ndogo hiyo milioni 2 na laki 4. Milioni 2 na laki 4 hiyo ni kupata ukumbi, bado hatujaweka meza, hatujaweka viti, bado tunahitaji tupate vyombo, tunahitaji tupate matangazo, tunahitaji kuweka mabando kwenye ma YouTube yetu ili tuweze kufikia mkutano wetu. Tumefanya mahesabu jana, valuation kwa ukumbi mdogo imekosti shilingi milioni 8 na laki 6. Milioni 8 na laki 6. Sisi ni maskini, kazi yetu ni kusema, na tunasema kwa ajili ya kumnusuru Mtume na kwa ajili ya kuipromote Qur'an. Na haiwezekani tuseme tunampenda Mtume alafu pale anapozalilishwa sisi tukae kimya. Na naamini si kila mtu anaweza kajibu au kila mtu anaweza kufanya mijadala. Kila watu na pala pake. Sisi tumesomea masuala ya mijadala, wako wanavioni kazi yao kufundisha Qur'an na Sunna misikitini, wako mashehe kazi yake ni kutoa fatwa za kidini. Huu ndio Uislamu, lakini sote tumelenga kutangaza dini. Kwa hiyo tunaomba kama kuna Muislamu atakuwa tayari kusapoti, anaweza akasapoti kwa namba zetu za simu ziko hapo, anaweza akasapoti. Na yule ataona kwamba yeye ni bora asisapoti, asubiri watu wakienda kucheza mpira wachangie, ahlani wasalani. Au akiona wasanii wanaimba akawatunze, ahlani wasalani. Lakini tujue kwamba maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Tukitaka tusipende, tukitaka tusikubali, kufa ni lazima na tutakufa. Na haya yote tunayofanya hapa duniani tutayakuta mbele ya Mungu. Kwa sababu aingia akilini mtu una pesa Muislamu, mtume anazalilishwa na mtu anasema alikuwa Muislamu, tushindwe kwenda kujibu hoja katika vyombo vya kimatangazo, tushindwe kwenda kujibu hoja kufanya mikutano midahalo. Na hii yote kwa sababu Waislamu tumeacha kutangaza dini. Ndio maana watu wanajitokeza waongo, wanasema walikuwa ni mashehe. Sisi kwetu tutaeleza vizuri mambo ya Timotheo, ya huyo anayejiita Ismail Saidi. Kwanza ni muongo, hakuwa imamu. Hakuna duniani Waislamu wanaweza kuweka imamu zuzu, hakuna. Imamu ni mtu mwenye elimu ya dini. Tutamuuliza pili, umesomea chuo gani? Huyu Bwana Ismaili, na hapa Tanzania tuna mtu anaitwa Daniel Mwankemwa. Marekani sasa hivi amekwenda bwana mmoja anaitwa Chaka, unamjua Chaka?
No.
Sasa hivi yuko Marekani, yana mtukania Mungu na mtume, yuko State of America. Kwa hiyo hawa wote tutawajibu. Tutawajibu, na hatuna chuki na Wakristo wala na Ukristo. Na wala kazi ya Uislamu sio kuwachukia Wakristo, ila wao ndio watupendi. Na Mungu ndio amesema watakuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka nyinyi mfuate mila yao. Sisi hatufuati mila ya Kiyahudi wala ya Kikristo. Tutafuata mila ya baba yetu Ibrahimu ambayo ni Uislamu. Kwa hiyo hili ni lazima tulizungumze na tuseme, na Waislamu wote jitokezeni siku hiyo inshallah biidhnillah kwenye hoteli ya Starlight Hoteli kuanzia saa 3 mpaka saa 12 jioni. Siku na tarehe tutaitoa kesho kutwa hapa hapa, lakini tunachosema yoyote Muislamu anayeguswa na hili achangie. Kama kuna mtu anaweza kasponsor, na sio lazima utupe pesa sisi, kwa kuondoa wasiwasi. Sasa mtu asije akaona kwamba hili jambo tulitaka tulifanye kama mtaji kwetu. Kila mmoja na uwezo wake kufikiri. Tupigie simu, tukupelekee, tukupe namba za watu wa Starlight Hoteli, uongee na mmiliki wa hoteli, utulipie pale. Sisi kazi yetu kwenda kusema tu basi. Atakwambia lipa hiki, lipa hiki, lipa hiki basi. La pili, tutakupa namba za makameramani wetu hawa wenye YouTube zote za Kiislamu, uzungumze nao, waulize jamani, kuweka bando ya kurusha live siku ya mkutano wa mdahalo, kila mtu bei gani? Kwa sababu unapotuona hapa kuna bando inawekwa kule ni pesa. Umeelewa shehe? Hawa watu uwezo wakaja, ni kweli wanafanya kazi ya Mungu na ni YouTube za kidini, lakini kuna vitu nao lazima tuwachangie. Kanunua kamera kwa gharama yake, kanunua stand kwa gharama yake, basi atakumwekea bando ili Waislamu duniani waone. Basi utatupa, tutakupa namba za waandishi wetu hao wote, uwaulize wao ni taaluma yao, jamani bando ni bei gani? Watakwambia jamani, hili bando mtuone live vizuri ni dola 100, dola 50, dola 100. Wao hiyo ni taaluma yao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunahitaji sisi tupate vitendea kazi.
Kama kuna Muislamu yupo anaweza kutusaidia. Jambo la pili na la tatu, kumekuwa na mazungumzo sana kuhusu mafuta. Ili nalo napenda nilizungumze kwa sababu watu wameanza kukufuru sasa kupitia haya mafuta.
Naam.
Mafuta haya ni mafuta ya zaituni. Zaituni ziko aina nyingi, nataka niwaeleze leo Waislamu wajue. Kuna zaituni ambayo inaitwa olive oil. Olive oil inatoka Spain na Italy. Ni yale mafuta wanakula watu wenye cholesterol. Yapo maeneo mengi sana. Sasa hii ni zaituni original. Napenda niwe mkweli na mtu kama anahitaji anaweza kaona. Hii ni zaituni original. Zaituni hii anatuletea Mwarabu mmoja kutoka Yemen. Na anakuja na hii na asali yake. Asali ya Yemen nusu lita ni shilingi 150,000. Na kama utasema hata wewe nitafute nitakupeleka ilipo na utaiona asali hiyo ambao ndio wanaisifu kuwa ni dawa kubwa. Sasa maskini kama mimi siwezi kula asali ile wala siwezi kuitumia. Nitakula asali ya Tabora ambayo imejaa nicotine. Lakini asali pure ambayo very very expensive ni asali ya Yemen. Wanakula matajiri wa Kiarabu, wa Kihindi, wa Kiafrika, wa Kizungu wanakula. Sasa hata haya mafuta yako aina nyingi, Sheikh. Sasa hii ni zeti original aliyoitaja Mungu ndani ya Qur'ani, katika Qur'ani sura 9 na katika Qur'ani sura Nuru sura 24 aya 35. Mungu akasema ni nuru juu ya nuru. Mafuta haya kama wale wenye maradhi ya sihiri, uchawi, na watu wajue maisha yetu yanaharibiwa na washirikina. Mungu aharibu maisha ya mtu. Watu wengi wanafikiri kwamba Mungu ndio anaharibu maisha. Wachawi, mashetani ndio wanaharibu maisha ya watu, wanatupa maradhi, kwa kijicho cha husda. Mtu anaweza kukuvurugia maisha tu. Sasa dalili zake zikoje? Mtu unaweza kuwa unapata maradhi yasiyotibika. Yaani kila wakati unaumwa. Unaweza ukajikuta kila unalofanya haliendi. Una pesa haifanyi kazi yoyote, wenzako wanajenga wewe ujengi. Ukitafuta kazi upati kazi. Ukisimama sehemu watu wanakuona kama umebeba kinyesi. Unaona? Yaani hayo ni mambo ya nuksi, ya kijicho, ya husda. Mpaka unaishia kwenda kupiga ramli, sijui hebu niangalizie hapo. Acha ushirikina, ramli ni sehemu ya shirki. Ni dhambi na ni dhuluma kubwa kutaka kujua ghaibu ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Swala la kuugua, hata mitume aliugua. Sasa mafuta hayo utakapoyapata, kazi yake kubwa ni kupaka asubuhi na jioni. Na dalili zake nyingine unaweza kusikia kama vitu vinatembea mwilini, watoto wa kike kutokuolewa, kijana unashindwa kuoa, ukitaka kuoa mambo yanaharibika. Kuna wengine anakuambia anashindwa hata kufanya tendo la ndoa. Anapokuwa mbali na mkewe anasikia hisia tendo la ndoa. Akiwa karibu tu na mkewe ile hisia inakwisha kabisa. Ujue kwamba wewe una tatizo la shetani wa mahaba. Kwa hiyo utakapopata mafuta yatakusaidia sana. Tumekuwa tunasafirisha Omani, Dubai, duniani. Na labda niwaambie sisi hatuuzi mafuta. Tunatoa mafuta kama tiba. Kwa hiyo usije ukasema mafuta bei gani? Chupa moja hii ni shilingi 20,000. Kama una 5,000 wewe kachukue hizo nani olive oil. Hii utaiacha. Kwa hiyo hii ni 20. Na kuna mtu anaweza akapaka chupa moja tu na akapona. Inategemea ameathirika kwa kiwango gani. Mwingine anaweza akatumia hata chupa tatu, chupa mbili, chupa nne, inategemea. Kwa ndio maana tukasema ili mtu tuweze kumpatia atupigie simu tuweze kumsaidia. Sasa kwa sababu leo tuna mambo mawili, sitozungumza sana kuhusu mafuta. Kama mtu atakayehitaji anaweza akatupigia simu. Ninaye shekhi wangu Abubakar Kada, hebu nimpe fursa na yeye aweze kusema na wasikilizaji mumsikilize. Huyu ni mhubiri mkongwe. Karibu Sheikh.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza nishukuru kwa nyie waandishi wa habari kuweza kufika katika miadi yenu na kuweza kuongea hapa, na shekhe wangu Mwaipopo ameweza kutoa ulingano ule ambao tumeukusudia. Kwanza niseme huyu bwana kulingana na historia yake ilivyo na hili analolifanya hapa pamoja na sisi, maana tumefanya dawa muda mrefu tangia Mwembe Chai, kipindi hicho tunafanya harakati za dawa. Amefanya mambo mengi ya dini, lakini jambo kubwa kuliko yote, huyu bwana alikuwa dini nyingine, na maanisha alikuwa mchungaji.
Hakuwa askofu kama sikosei, lakini alikuwa ni mchungaji. Maana kuna leo watu wanatangaza mitume, manabii. Huyu bwana alikuwa mchungaji na ametusumbua sana katika kazi ya dawa. Tumefanya mihadhara mingi kipindi kile, tuko maeneo ya Mwembe Chai na maeneo ya Mburahati, maeneo mbalimbali. Alikuwa anakuja na timu yake ya wafuasi wake, anauliza maswali magumu kabisa. Takriban miaka mingi ametusumbua, lakini mwisho wa siku Mungu akajalia nuru, akaweza kuingia katika dini ya haki ya Uislamu. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnaona anavyopambana kuhakikisha kwamba kazi ya dawa inaweza kwenda mbele. Na huyu bwana mimi nashangaa hata alivyokuwa anazungumza issue ya huyu Timotheo, mimi namjua vizuri, nimefanya naye debate Nairobi, Mombasa, nimefanya naye mikutano, na kiukweli mimi sitaki kujisifu, yeye anajua kusoma Qurani matini, alijifundisha, lakini sina uhakika kwamba alikuwa sheikh, kwa sababu nishaongea mara nyingi na amenikimbia. Tumefanya naye mihadhara maeneo ya Isili, tumefanya naye mihadhara maeneo ya Hilltop pale mjini, maeneo mengi, na ananijua vizuri, si kwamba anijui, na hana ushehe huo. Tatizo ni moja tu kwamba Waislamu wakimwona mtu anasoma Qurani matini ya Kiarabu wanajua ni shekhe. Ni ili jambo mtoto anaweza akajifundisha akajua kusoma leo. Kuna vyuo hata Wakristo wanaweza kwenda Waarabuni wakasoma wakajua matini wakasoma. Sasa huyu bwana nafikiri ameogopa. Amejua kabisa kwamba lau angekuja akakutana na wahubiri waliobobea, Timotheo asingeweza kuhimili. Na mimi niseme ndugu yangu Mwaipopo, hata usimlaumu kwa sababu huyu uwezo wake ni mdogo. Na kama angekuwa anajiamini angekuja. Unaogopa, unatishiwa nini? Kwa hapa Afrika Mashariki shekhe, hakuna mtu wa kumtishia mtu hapa. Sisi tunahubiri na kila mtu anaondoka, wala hakuna shida. Mimi nishaongea naye Nairobi mara kibao, nishaongea naye. Sasa niseme tu kwamba tumekusudia kufanya hadhara, na mimi nataka nimwambie na nimhakikishie kama kweli yeye alikuwa ni shekhe, aje akutane na sisi pale tuweze kuongea naye. Huyu bwana zamani alikuwa mchungaji na akafanya mengi, na ndio maana ana uchungu sana. Sisi wengine tulikuwa tunafanya mihadhara, siku nyingine tunafanya shughuli zetu zingine, lakini huyu bwana mimi namshuhudia kila mahali yuko kwenye vyombo vya habari anatetea Uislamu kwa hali na mali. Na huyu bwana alifikia kipindi hata anasamea watu dhambi shekhe. Huyu bwana alikuwa kwenye uchungaji wake, alikuwa anakuja na wafuasi kwenye muhadhara, wanamwamini kweli kweli, na hata siku alisilimu alilia sana mpaka wengine walizimia. Sasa lakini tunaye leo anapambana, anafanya kazi ya harakati ya dawa. Kwa hiyo kikubwa tulichokuja kusema hapa ni kwamba tumekusudia kufanya muhadhara, na muhadhara huu utakuwa ni mkubwa. Tatizo ni moja tu, kwamba leo Waislamu hawana vipaumbele katika hii nchi. Ndugu zangu, wasiokuwa Waislamu wanafanya harakati nyingi sana za mikutano. Hiyo wenyewe ni mashahidi. Mikoa mbalimbali wanafanya harakati. Sisi Waislamu leo tumerudi nyuma sana. Mihadhara haifanyiki kiwango cha kutosha. Nakumbuka mkutano wa mwisho tulifanya Starlight kama sikosei. Nilikuwa na Sheikh Mwaipopo tulifanya pale, lakini umepita muda mrefu sana. Ilitakiwa angalau kila mwaka ifanyike mikutano kama hii. Na ni wallahi nikwambieni, ile siku tuliofanya mkutano pale Starlight walisilimu watu pale pale, na baada ya hapo walipiga watu simu wakaendelea kusilimu. Kwa hiyo kazi hii ina faida kubwa sana kwetu sisi na kwa wale Waislamu. Kwa hiyo niseme tu, nitoe ya moja. Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kauli hii imekuja kwa Waislamu wote ambao wanaamini Qur'ani, wanamwamini Mtume Muhammad, wanaamini Uislamu. Mungu anasema in tansurullaha yansurukum, ikiwa mtamnusuru Mungu atakunusuruni. Kwa nini Mungu hajiweka sehemu ya kunusuriwa? Kwa sababu Allah hahitaji msaada wa mtu yoyote, wala Allah hamuhitaji mtu, wala hahitaji fedha, wala hahitaji mali, lakini amejiweka sehemu ya kunusuriwa kuonyesha kwamba inachokusudiwa hapa dini yake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tansurullaha, ikiwa mtamnusuru Mungu, harufu sharti hii, yansurukum, atakunusuruni, wa yuthabiti akdamakum. Kwa hiyo ahadi ya Mungu, yeyote yule ambaye ananusuru Uislamu, Mungu atamnusuru yeye na mali zake na atamtengenezea mambo yake. Wallahi niseme wale ambao wanasimama kuhakikisha kwamba dawa hii inafanyika, Mungu hatawaacha bure katika harakati zao. Iwe unafanya biashara, unafanya harakati zako, unafanya mali, kwa sababu lengo ni kuwafanya wasiokuwa Waislamu wafikishiwe ujumbe huu. Jalia wewe Muislamu, unaona wenzetu walivyokuwa upande wa pili wanapopotosha, kama alivyosema Sheikh wangu Mwaipopo hapa, Qur'ani si maneno ya Mungu, na wanajenga hoja zingine si za kimantiki, lakini wanaongea, lakini wanawapata watu ambao imani zao sio thabiti na elimu hawana, wanawaritadisha watu. Sasa ikiwa wanatokea wahubiri kama Sheikh Mwaipopo na wengine wanasimama kunusuru dini, wallahi ndugu zangu Waislamu, mimi nikuombeni kwa heshima na taadhima, kama Qur'ani ilivyosema katika sura ya 3 ya 104, anasema waltaku minkum umma yad'una ila alkhair, Wawepo miongoni mwenu kundi katika nyinyi Waislamu wawaite watu katika kheri. Kheri bi maana katika Uislamu. Sasa tusipofanya hili, ndugu zangu Waislamu, tutakuwa na sababu za kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, na kazi ya dawa ilivyo, Mungu aliposema waltakum minkum, minkum maana yake sio wote, ni miongoni mwenu, ni wale wenye taaluma ya kazi ya dawa, lakini wale watakaochangia kwa kutoa mali, hata mawazo, hata wa mabwana waandishi wa habari walikuja hapa wanafanya kazi hii, shekhe wanafanya kazi kubwa sana ya dawa, kwa sababu wanaeneza dawa ya Mungu ulimwengu mzima. Dunia leo kama kijiji kimoja, wanafanya kazi, wanaeneza maneno ya Mungu ulimwengu mzima, wanafanya kazi ya dawa. Kwa hiyo yule anasimama na kamera anafanya kazi ya dawa, anayehubiri anafanya kazi ya dawa, Sheikh Mwaipopo hapa anafanya kazi ya dawa, mimi hapa na Muislamu anayetazama, sote tunafanya kazi ya dawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba popote pale ulipo duniani, jalia kwamba sasa hivi Tanzania ni kama dawa inataka ifufuke tena. Maana katikati, kusema ukweli tu wa kweli, tumerudi nyuma sana katika masuala ya dawa. Huu ndio ukweli. Na ninakumbuka debate yetu ya mwisho kama miaka miwili Sheikh Mwaipopo, tangia tuifanye. Kwa hiyo bado tuko nyuma. Kwa hiyo nilikuwa naomba tujitahidi kwa hilo. La mwisho nilikuwa nataka kusema kitu kimoja. Ndugu yangu huyo amemtaja yule Chaka, amemtaja huyo nani na wale wengine ambao wako upande wa Kenya. Kwa sababu upande wa Kenya kidogo mashallah wanajitahidi katika masuala ya dawa. Lakini kwa upande wa Tanzania alhamdulillah tumebarikiwa wahubiri wengi sana wenye uwezo mkubwa. Sasa ndugu zangu Waislamu, si swala la kamera peke yake, lakini huyu Mwaipopo kwa jinsi ninavyomjua mimi na uchungu wake, maana mimi nimeshakaa naye na nishafanya harakati naye sehemu mbalimbali. Huyu sasa hivi alitakiwa awe na seti hata ya vyombo vya kisasa kabisa vya kufanya kazi hata vijijini. Mwaipopo mimi nimemkuta Arusha, vijijini kabisa huko ndani kwa Wamasai anafanya muhadhara. Mimi nilikuwa nakwenda Nairobi, nikashiriki kama siku mbili nikaondoka. Anafanya kazi ya dawa, anakwenda mikoani anafanya kazi ya dawa, anafanya kazi kubwa sana. Mimi mwenyewe simwezi kwa harakati zake. Kwa kweli anajitahidi na Waislamu ni mashahidi. Kwa hiyo ndugu zangu, mtu kama huyu tuseme ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu amempa hidayah ya Uislamu, kasilimu kaingia katika Uislamu na anatusaidia sana. Sasa mtu kama huyu hatakiwi tuweze kumwangusha. Lazima tusimame naye, tupambane katika hili. Na kubwa zaidi la mwisho ni kwamba ni huo muhadhara. Nilikuwa naomba Waislamu wote ambao mnasikiliza kufuatilia katika hizi media, nilikuwa naomba Waislamu siku hiyo mjitokeze kwa wingi sana tarehe itakapotangazwa, na ule ukumbi uwe mdogo ikiwezekana. Kwa sababu kipindi mara ya mwisho watu walijaa mashallah, walikuja watu wengi ya kutosha. Lakini safari hii inatakiwa ndugu zangu Waislamu tujitokeze kwa wingi, tuje tusikize. Madai ni muhimu sana. Sheikh Mwaipopo amesema ni kati ya Qur'an na nini?
Biblia cha kweli.
Kipi kitabu cha kweli? Sheikh, nikwambieni kitu kimoja. Sisi Biblia tunaijua mashallah. Biblia zipo aya zingine zikisomwa unaweza ukakimbia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa pili, wale malaika walipokwenda kwa Nabii Ibrahimu kwenda kuangamiza watu wa Sodoma, Biblia inasema wale malaika wawili walichinjiwa ng'ombe na Ibrahimu. Nyama ikachomwa na mikate. Malaika wakala nyama choma, wakala na mikate kwa bisara. Hiyo ni Biblia. Ushafahamu? Na sio hivyo tu kwamba walifuatana na Mungu mwenyewe. Katika hiyo haya. Hiyo siku tutaisoma hizo aya zote. Sasa eti Mungu naye anakuja amefuatana na malaika wanakula nyama choma. Biblia hiyo ndio ilivyo shekhe. Sasa wewe ufanisha Biblia na Qur'ani shekhe. Hizi aya wala hizi hoja hawatajibu, na ndio maana mimi nikasema hii mada kama ndio iliyochaguliwa ndio siri ya Timotheo kukimbia. Acha hiyo, kuna aya katika Mwanzo 32:28 Nabii Yakubu kapigana na Mungu usiku kucha. Mungu akapigwa kabari mpaka Mungu anasema niachie, usiponiachia nitaonekana na watu wangu niliowaumba. Yakobo akasema sikuachii mpaka unibariki. Basi Mungu alivyoona kuna kucha akaamua kumbariki, akasema kuanzia leo utaitwa nani? Israeli. Kwa maana wewe Yakobo au Israeli umenipiga mpaka mimi Mungu. Yaani umeshindana na Mungu na wanadamu nawe umeshinda. Hivi kweli ndugu zangu Waislamu, Allah Mwenyezi Mungu mwenye nguvu zote apigwe na kiumbe chake mpaka aombe msamaha? Kwa kweli hii na ziko nyingi, kuna zingine hata huwezi kusoma sheikh kwenye Biblia. Sasa kama wanataka tuongee, tutaongea kweli kweli. Na hiyo mada shekhe ni nzuri kweli kweli. Kwa hiyo nilikuwa naomba na mimi hiyo siku shekhe, hata kama nina safari itabidi niahirishe ili tuweze kufanya kazi kubwa ya kufikisha ujumbe huu.
Naam.
Kwa hiyo ni kwa haya machache nashukuru shekhe, nimefuatana na ustadhi wangu hapa, maana namuita ustadhi Mwaipopo na ni shekhe kwa kazi anayofanya. Na sio hivyo tu, hata jitihada kubwa za kusoma. Mwaipopo anasoma sana sasa hivi. Usifikiri kwamba ni swala la kawaida. Anajitahidi sana katika harakati hizi. Kwa hiyo ni namuita shekhe wangu, namuita ustadhi, majina yote nitakayomuita, ili mradi kwa sababu nia yetu ni nzuri ya kupeleka ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu Waislamu tuweze kusapoti Nitoe aya ya mwisho. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Bakara, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, anasema mathalul ladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamathalil habba, mfano wa wale wanatoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu ni sawasawa na mbegu moja iliyopandwa, habatat saba sanabila, mbegu hii kazaa masuke saba, fi kulli sumbulati miatu habba, na kila suke moja likazaa 100. Kwa maana mbegu moja imezaa suke moja, suke ikazaa 100, 100 kwa maana ya 700. Kwa hiyo mtu akichangia jambo moja la dini, Mungu analipa 700. Kwa hiyo huu ndio wakati wa kuwekeza katika majambo ya kheri. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu tushirikiane pamoja kama alivyosema Sheikh Mwaipopo, ametoa maelekezo maalum, anaweza kaenda mtu pale akalipia ukumbi pale, tufanye kazi ya dawa. Hapo sasa Waislamu mtakuwa na haki ya kutulaumu kwamba kwa nini nyie sasa sisi Waislamu tuna support harakati, nyie hamfanyi kazi ya dawa. Hapo mtaweza kutulaumu vizuri. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu tuweze kushiriki katika hilo, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe juu ya jambo hili liweze kufanikiwa na tulipe wote thawabu. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma rabbana atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamah rabbana innaka raufur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah.
Afwan.
Hii ni Mtoro TV.